Hello everyone, karibuni tena Linah's Yummy. Mapishi yetu ya leo ni ufuta, kashata za ufuta. Karibuni muweze kujumuika nami. Ufuta wangu niliuosha kama unavyoona hapo na upima kwa kutumia vikombe, ila dukani nilinunua nusu kilo. Kwa ili nijue sukari nitaweka kiasi gani, nimeupima kwa vikombe na nimepata vikombe viwili na nusu, okay? So nitaonyesha hapo. Huo ufuta niliutoa michanga vizuri kwa sababu nimenunua tu duka la Mangi na nikauanika kiasi, na nitaenda kuupika kwenye moto mdogo mdogo. Okay? Kama unavyoona hapo nimeweka frying pan yangu kavu na nitaupika huo ufuta, maana ulikuwa haujakauka vizuri. Nitaupika kwa dakika 15 kwa moto mdogo mdogo ili uweze kukauka vizuri. Kama unavyoona hapo umekauka vizuri na umetoka maji yote, na nimeupika umeiva vizuri, yani kwa moto mdogo mdogo, usiweke moto mwingi zitaungua, ufuta wako utaungua. Baada ya hapo ninautoa na naweka kwenye bakuli ili uweze kupoa kidogo. Then nikishaweka kwenye bakuli nitachukua sukari. Sukari nimetumia kile kile kikombe ambacho nimepimia ufuta. Kikombe kimoja nitaweka na robo. Okay, kwa sababu ufuta wangu ulikuwa vikombe viwili na nusu. Kwa hiyo nimetumia kikombe kimoja na robo. Kama ni vikombe viwili utaweka sukari kikombe kimoja. Sukari yangu nitaipika kwa moto mdogo mdogo mpaka itakapoyeyuka na kuwa kama asali. Hakikisha moto wako pia ni mdogo. Ukiweka moto mwingi sukari itaungua. Kwa hiyo unatakiwa uweke moto mdogo na uipike taratibu huku ukikoroga mara kwa mara. Usiache kukoroga kwa sababu ukiacha kukoroga inashikana sana na inakuwa ngumu na itashindwa kuyeyuka vizuri. Kwa hiyo unakuwa unakoroga mara kwa mara mpaka itakapoyeyuka na kuwa kama asali. Then ndo utaweka ufuta wako ambao ulisha uchoma kiasi. Okay. Kwa wale wageni wangu wapya, please msisahau kusubscribe for more videos, na kwa wale ambao mmesha subscribe, asanteni sana kwa kunisupport. Kama unavyoona hapo sukari yangu imeyeyuka bado kidogo tu ili niweze kuweka ufuta wangu. Naendelea kukoroga ili hayo madonge donge yote ya sukari iliyoganda yayeyuke, na sijaweka maji. Usiweke maji kwenye sukari, utaiharibu sukari yako. Endelea kukoroga kwa moto mdogo mdogo mpaka itakapokuwa laini kabisa na isiwe na hayo madonge. Kama unavyoona sukari yangu iko tayari na sitasubiria tena mpaka igande, nitaweka ufuta kwa sababu tayari imeshayeyuka yote kabisa. So nitaweka ufuta wangu ambao nimesha uchoma kabla sijaweka kwenye sukari. Stage hii ni muhimu sana, unakoroga kwa kutumia mwiko na unafanya haraka haraka kwa sababu sukari ni nzito na inawahi kuganda. Kwa hiyo unahakikisha mkono wako unauchangamsha vizuri ili sukari iweze kuingia vizuri kwenye ufuta wako. Kama unavyoona hapo imeingia na imekolea vizuri, na hapo ufuta wangu uko tayari kwa kusukumwa. So nitautoa jikoni na nitaweka kwenye kibao cha kusukumia chapati, au unaweza kuweka kwenye meza na ukaukatakata ukiwa bado wa moto. Kabla hujaweka ufuta wako kwenye kibao, unatakiwa upake mafuta ya kupikia ili usiweze kushika chini, na ukiwa wa moto utasukuma haraka haraka na kuanza kukata, kwa sababu ukichelewa kukata unakuwa mgumu na unakuwa tena huwezi kukata, na unaweza pia ukajikata. Okay? So hapo nakata haraka haraka. Unaona kama hapo unakuwa mgumu, yani haichukui muda, unakuwa mkavu sana. Kwa hiyo inabidi ukitoa jikoni ukate haraka haraka ili usiweze kukupa shida kwenye kukata, kwa sababu ukikauka unakuwa mkavu, unakuwa crunch na unakuwa mtamu sana. Kwa hiyo mimi hapo nimekata haraka haraka kabla haujaganda sana, japokuwa ulikuwa umeanza kuganda. Then nitauacha kwa muda dakika 20 uweze kuwa kauka kidogo na kuweza kuwa mgumu kidogo, ndio maana unakuwa mtamu ukiwa mkavu, yani ukiwa crunch na unakuwa ngumu kidogo. Okay, kama unavyoonyesha hapo ni tayari. Ufuta wangu umetokea hivyo, visheti vya ufuta wangu viko tayari kwa kuliwa, na nitasubiri kwa muda dakika 20 vikauke ili niweze kuwa serve watu hapa. So hapo ndo mwisho wa kupika ufuta huu, visheti vya ufuta. Asanteni sana kwa wote mliofuatilia mwanzo wa video hii mpaka mwisho wa video hii. Please don't forget to subscribe, like, share na marafiki zako, comment. Asanteni sana kwa video nyingine nyingi nzuri. Karibuni tena Linah's Yummy kwa mapishi mazuri zaidi kama haya. Bye bye.